Okay. Kama unavyoona somo letu linaitwa Imani katika Ufalme wa Mungu. Na nianze kwa kusema hivi, miaka labda imepita, nilikuwa nakumbuka mwaka 2016, miaka mingapi? 7 ama 6? 2012 na 2019, miaka mingapi imepita? 7? Kitu cha namna hiyo. Nilikuwa nikifundisha kipindi kinaruka kwenye redio, of course tunarekodi, na nikiwa kwenye redio moja kule Mbeya, ni redio ya dhehebu moja la Kikristo, ambalo dhehebu hilo chimbuko lake ni makanisa ya Kiinjili, Evangelicals kwa Kiingereza wanaitwa. Ukizungumzia Evangelicals maana yake unamaanisha Lutherani, unazungumzia Anglikana, unazungumzia Moravian na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo nikiwa nafundisha nikauliza swali. Nikasema, hebu niambie wewe ambaye unakwenda chuo cha Biblia ama chuo cha theolojia kujifunza theolojia, unakwenda kujifunza ili uwe mtumishi wa Yesu Kristo. Unakwenda kufanya, sasa inaitwa degree ya kwanza, sijui Kiswahili ni shahada ya kwanza, ama unaenda kufanya na nini inaitwa sijui stashahada miaka mitatu, unaongezea na miaka labda miwili mingine kufanya ni shahada ya pili. Alafu katika miaka yote mitatu umekaa chuoni unajifunza kwenda kuwa mtumishi wa Bwana Yesu, kumtumikia Bwana Yesu, kutekeleza kile ambacho Bwana Yesu amesema. Miaka yote mitatu uliokaa chuoni hujawahi kufundishwa hata siku moja kitu ambacho Bwana Yesu alikuwa akihubiri na kufundisha. Si ukisoma Biblia, Bwana Yesu alikuwa akihubiri habari njema ya ufalme wa Mungu na akizungumza habari ya uzima. Na unaenda chuoni unakaa miaka mitatu, ama wengine wanaenda kwenye diploma miaka miwili, mwaka mmoja. Miaka yote hujawahi kufundishwa habari ya ufalme wa Mungu wala hujawahi kufundishwa habari ya uzima. Alafu unatoka pale unavaa shati unaelekezea mgongoni, unasema kwamba unamwakilisha Yesu. Yesu yupi? Sana sana walichokufundisha ni saikolojia, falsafa na namna ya kukusanya sadaka. Nakumbuka nilivyosema hivyo, askofu akapiga simu redio akasema toa hiyo kipindi. Lakini ukweli ndio huo. Thomas, ulienda chuoni, walikufundisha habari ya ufalme wa Mungu? Walikufundisha habari ya uzima? Hakuna kitu. Alafu mtu huyu anatoka hapo anaenda kumwakilisha Yesu. Uone hali ilivyo mbaya. Kwa hiyo sasa sisi nataka tusiwe wajinga. Sawa? Tunataka tujifunze kwa sababu tumeitwa kuwa wanafunzi wa nani? Wa Kristo. Kwa moja kwa moja twende kwenye Marko mlango wa kwanza mstari wa 14 hadi wa 15. Anasema hata baada ya Yohana kutiwa gerezani, Yesu akaenda Galilaya akihubiri habari njema ya Mungu akisema, wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuiamini Injili. Sasa kuna vitu vichache hapa nataka tuviweke sawa. Kitu cha kwanza anasema ufalme wa Mungu umekaribia. Sasa hilo neno umekaribia tafsiri sio sahihi. Kwa sababu kwa lugha ya Kiingereza anasema kwamba the kingdom of God is at hand. Maana yake ni kwamba ufalme wa Mungu umefika. Ndio maana ukisoma Mathayo 12:28, Bwana Yesu anasema ukiona nimetoa pepo kwa Roho wa Mungu, jua ufalme wa Mungu umekwisha kuajilia juu yenu.
Kwa hiyo kwa lugha nyingine, ufalme wa Mungu umefika. Na anayebeba ufalme wa Mungu na kuufanya ufalme wa Mungu kuwa dhahiri na mtendaji mkuu wa ufalme wa Mungu ni Roho Mtakatifu. Tutaona huko mbele. Kwa hiyo tukiondoa basi neno umekaribia, tukaweka neno umefika, ingesomeka hivi: hata baada ya Yohana kutiwa gerezani, Yesu akaenda Galilaya akihubiri habari njema ya Mungu, akisema, wakati umetimia na ufalme wa Mungu umefika, tubuni na kuiamini Injili. Kwa hiyo anasema ufalme wa Mungu umefika, tubuni na kuamini Injili. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Kwa hiyo anasema ufalme wa nani? Wa Mungu umefanya nini? Umefika, si ndio? Alafu anasema tubuni, si ndio? Kisha ukishatubu unafanya nini? Amini. Amini nini? Injili. Sawa? Sawa. Kwa hiyo anasema hata baada ya Yohana kutiwa gerezani, Yesu akaenda Galilaya akihubiri habari njema ya Mungu akisema, wakati umetimia na ufalme wa Mungu umefika, tubuni na kuamini Injili. Kwa hiyo Injili inahusu nini? Hebu mtu mmoja anisomee Mathayo 4:17, inasemaje? 4:17. Hapa ametuambia kwamba Injili ya Mungu, habari njema ya Mungu. Mathayo 4:17, nani amepata? Hamna.
Nasema, tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri na kusema, tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
Ama ufalme wa mbinguni umefanya nini? Kwa hiyo anazungumzia Injili, tunatakiwa kuamini nini? Ufalme wa nani? Wa Mungu, si ndio? Umefanya nini? Umefika, si ndio? Hiyo ndio habari njema ambayo ufalme wa Mungu umefika, tubuni na kuamini Injili. Aminini. Sawa? Tunakwenda sawa? Okay. Anazungumzia neno hapa kutubu. Sawa? Anasema tubuni na kuamini Injili. Tubuni inatokana na neno toba. Neno toba ni tofauti na linavyoelezewa kwenye kanisa. Wengi wanadhania neno toba ama kutubu ni kulia na kutoa makamasi. Ndio kutubu. Kwamba nimefanya kosa, kwa hiyo naenda naanza kulia kwamba Mungu, mimi nimeiba panyabuku, nimeiba na mjusi, kwa hiyo Mungu nisamehe, sitaiba tena, ni njaa tu ilikuwa inanisumbua, lakini Mungu nitajitahidi kabisa. Si ndio? Na wengine wanafika mbali zaidi, wanaanza kujipiga makofi. Kwa nini? Huku wakiwa na Zaburi ya 51 wanalia. Kama ingekuwa kulia ni kutubu, tuna watu wawili kwenye Biblia walilia sana. Mtu wa kwanza anaitwa Esau. Aliuza haki yake ya nini? Ya mzaliwa wa kwanza. Waibrania 12 anasema alilia na sana na machozi mengi, lakini haikumsaidia. Na mtu wa pili ni Yuda. Alilia akatupa na vipande vya fedha. Baada akaenda akajinyonga. Bwana Yesu asifiwe. Mnaniruhusu nizungumze kwa upendo? Na najua wengine mnaonisikiliza sababu tunarekodi mtakasirika, lakini usikasirike, nipe nafasi unisikilize. Watu wote wanaotumia Zaburi ya 51 kumwomba Mungu msamaha ni wasanii. Kwa sababu gani? Ngoja nieleze kitu tuweze kuelewana.
Wangapi wamewahi kusikiliza vipindi vya Neema na Kweli ambao tunarusha kwenye redio, kwenye YouTube, kwenye WhatsApp? Hebu nione mikono. Wangapi wanasikia anavyoanza kusema ukifikiri vibaya, ukiamini vibaya? Kwa hiyo kama unatenda vibaya ni matokeo ya nini? Kama unatenda vibaya ni matokeo ya nini? Ya kuamini vibaya. Na kuamini vibaya kumekujaje? Kufikiri vibaya. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba kutenda vibaya ni matokeo ya kufikiri vibaya. Kwa hiyo ukitaka kurekebisha utende vizuri, inabidi urekebishe kufikiri kwako. Ukifikiri vizuri utaamini vizuri, ukiamini vizuri utatenda vizuri. Na ndio kitu ambacho Bwana Yesu anakizungumza hapa. Anasema tubuni na muamini Injili. Kutubu maana yake nini? Ile neno tubuni anasema badilisha mtizamo, si ndio? Ama kufikiri. Badilisha kufikiri kwako. Tuko sawa? Kwa hiyo anasema badilisha namna unavyofikiri. Ukishabadilisha unavyofikiri, then anza kuamini. Wangapi wanaona kitu? Kwamba ina maana wakati anakuja kwa Israel walikuwa wanafikiri vibaya, na walivyokuwa wanafikiri vibaya wakawa wanaamini mambo mabaya. Kwa hiyo anawaambia badilisheni namna mnavyofikiri, badilisheni mtizamo wenu, kisha muanze kuamini vizuri. Kuamini habari njema. Anzeni kuamini mambo mazuri. Na Bwana Yesu asifiwe. Mnanisikia kweli? Kwa hiyo anasema badilisha namna unavyofikiri, kisha anza kuamini habari njema. Anza kuamini mambo mazuri. Na hauwezi ukanasuka hapo ulipo mpaka umeanza kuamini kwenye mambo mazuri. Tunaelewana? Ama tuelewane? Mwingine kuambia njoo tukuombea, anasema nishaombewa sana sijapona. Najua hata ukiniombea sitapona. Huyu anaamini nini? Mambo mabaya. Anaamini habari mbaya. Haamini habari nzuri, njema, si ndio? Kwa hiyo lazima ubadilishe kufikiri kwako. Usipobadilisha kufikiri kwako, ni dhahiri utaendelea kuamini vibaya. Na ukiwa unaamini vibaya, ni dhahiri utatenda vibaya. Na ukitenda vibaya utapata matokeo mabaya. Nanielewa? Kwa hiyo ndicho ambacho Bwana Yesu anaanza kusema. Kwa hiyo tuko kwenye Marko 1:14 hadi 15. Kwa hiyo anasema hata baada ya Yohana kutiwa gerezani, Yesu akaenda Galilaya akihubiri habari njema ya Mungu, akisema wakati umetimia na ufalme wa Mungu umefika. Tubuni na kuamini Injili. Badilisheni mnavyofikiri, muanze kuamini kuhusu habari njema, muanze kuamini Injili. Kwa hiyo lazima ubadilishe namna unavyofikiri. Na ukibadilisha, unaacha kuamini kitu kimoja, alafu unageuza mtizamo wako na kufikiri kwako, unaanza kuamini kitu kingine. Ngapi unanielewa? Naeleweka eleweke? Hey. Unabadilisha, unaacha kufikiri kitu kimoja, unaanza kufikiri tofauti na kuamini kitu kingine. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ngoja tuongeze kidogo tu. Sasa najua mnivumilie tu, tutazungumza labda lugha inaweza kuwa ngumu ngumu, lakini ni katika kusaidiana kuamshana usingizi kutoka usingizini. Labda nikuulize swali. Sawa? Nikizungumzia switch tunaenda mbali sana. Labda nimekuja kwako au umekuja kwangu, umenikuta, alafu ukaingia nikaanza kufanya hivi. Sawa? Alafu dakika 10 baadaye bado mkono uko hapa. Alafu nusu saa baadaye bado najikuna tu. Saa moja baadaye bado najikuna tu. Nini kitapita kichwani kwako? Shida gani? Utaniuliza asie vipi unasema nafikiria tu, kuna kitu nakifikiria yani.
Masaa matatu baadaye bado nakuna, utasema nini? Kama kuna mtu nakaa naye hapo, utatoka kumtafuta. Uulize, si ndio? Alafu akwambia kwa nini? Utaambia njoo uone. Unamuingiza naye anaangalia, nakuta kinachofuata ni nini? Kamba, hospitali. Tuko sawa? Kwa hiyo tafsiri ya kichaa ni nini? Ni kufanya kitu kile kile tena na tena na tena, ukitarajia kupata matokeo tofauti, lakini unapata matokeo yale yale. Si ndio? Mpaka hamtaki tena jamani. Bwana Yesu asifiwe. Nyie hamuoni hilo tatizo liko kwa watu waliokoka? Wanafanya vitu vile vile tena na tena na tena, wakitarajia kwamba watapata matokeo tofauti, wakati wanaendelea kupata matokeo yale yale. Okay, ngoja nibadilishe tena. Wangapi wanajua Usa ilipo? Usa River hapa Arusha. Iko upande huku, si ndio? Ni kilomita kadhaa, kama labda kilomita 10, sijui ama 8 ama sijui ngapi, sikumbuki. 6? Okay, ni kilomita 6, 6, 7, 8 whatever kwenda mpaka Usa River. Okay, labda ukitembea kwa mguu kutoka hapa kwenda Usa River inaweza kuchukua walau sali moja, kama unatembea taratibu sana masaa mawili. Tuchukulie masaa matatu ambayo ni mengi sana. Na yani masaa mawili ukitoka kwa mguu hapa utakuwa umefika Usa River, si ndio? Swali, kama umetoka saa 12 asubuhi unakwenda Usa River kwa miguu, alafu imefika saa 8 mchana bado hujafika Usa River, maana yake nini? Maana yake ni kwamba umepotea, si ndio? Kwa hiyo una mawili, simama uulizie Usa River ilipo. Kama una wa kuulizia, rudi na njia ile ile mpaka pale ulipoanzia safari, si ndio? Ili uangalie unaenda upande upi sasa. Sasa kuna Wakristo wameokoka wana miaka 10, 15, 20 kwenye wokovu, alafu hawajashtuka tu mpaka leo kwamba wamepotea. Nitakuachia hiyo. Kwa sasa tuendelee. Tunaanza kuelewana. Kwa hiyo Bwana Yesu anasema badilisha. Kwa nini Bwana Yesu haje aseme badilisha namna unavyofikiri? Paulo naye akaja akatuandikia kwenye Biblia. Tena Paulo nampenda kweli. Paulo anasema kwenye habari ya kufikiri, nagusia kidogo tu, sio sehemu ya message leo. Sehemu kama tatu Paulo anazungumza hivi. Ukisoma kwa mfano Wakolosai mlango wa kwanza, of course ukianza mstari wa 19 anazungumzia habari ya Yesu. Anasema kwa kuwa katika yeye, yani Yesu Kristo, ilipendeza utimilifu wote wa nani? Wa Mungu ukae, na kwa yeye, yani Yesu Kristo, kuvipatanisha vitu vyote na nafsi yake, akisha kufanya amani kwa damu ya msalaba wake kwa yeye, ikiwa ni vitu vilivyo juu ya nchi au vilivyo mbinguni. 21. Na ninyi mliokuwa hapo kwanza mmefarikishwa tena adui katika... Sasa Kiswahili kigumu hichi, naomba sio kwa Biblia Habari Njema, huo mstari wa 21. Biblia Habari Njema anasema hivi: hapo kwanza ninyi mlikuwa mmetengana na Mungu na mlikuwa adui zake katika nia. Nia maana yake fikra zenu, kwa sababu ya mwenendo wenu mbaya. Kwa hiyo anasema kuna wakati mimi na wewe kufikiri kwetu kulitutenganisha na Mungu, kulitufanya tuwe adui na Mungu. Anasema na ninyi mliokuwa hapo kwanza mmetengwa tena adui katika fikra zenu, kwa matendo yenu mabaya amewapatanisha sasa. Kwa hiyo manake nini? Kugombana na Mungu ni kwenye kufikiri, na kuwa rafiki na Mungu ni kwenye kufikiri. Uadui na Mungu unaanzia kwenye fikra, na urafiki na Mungu unaanzia kwenye fikra.
Na ndio maana sio tu kwamba Bwana Yesu alipoanza kuhubiri alianza kutangaza habari njema ya ufalme wa Mungu, lakini akasema tubadilishe namna tunavyofikiri. Alafu akamalizia kwa kutuambia tuende tukahubirie nini kila kiumbe hii habari njema ya ufalme wa nani? Wa Mungu. Lakini hakuishia hapo, akasema nendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu. Mwanafunzi kazi yake kubwa ni nini? Kujifunza. Anapojifunza nini kinatokea? Anapojifunza nini kinatokea? Ufahamu. Maana yake nini? Kwa maana gani unapoenda shule wanaenda kukubadilisha namna unavyofikiri, si ndio? Ama sio hivyo? Hey. Kwa hiyo Bwana Yesu aliposema nenda mkafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, maana yake nini? Nendeni mkawabadilishe watu namna wanavyofikiri, kwa sababu mwenendo wa mtu ni matunda ya kufikiri kwake. Tunaenda vizuri mpaka hapo? Sawa? Sehemu nyingine Paulo akasema katika Warumi 12 mstari wa kwanza hadi wa pili. Muda unaisha. Karibu nenda nyumbani. Okay. Anasema basi ndugu zangu nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Mstari wa pili, wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu ama fikra zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Anasema msifuatishe dunia hii inavyofikiri, geuzeni kufikiri kwenu ili isababishwe na ninyi mweze kugeuzwa, kuwa transformed, mweze kubadilika. Na anachokizungumza hapa, ngoja nikupe picha nzuri. Wangapi walijifunza sayansi shule ya msingi? Hata hamkumbuki. Wangapi wanakumbuka sayansi ya shule ya msingi? Wangapi wanakumbuka shule ya msingi tulifundishwa kwamba unakuwa una yai, alafu yai anakuwa nini? Lava, no, inakuwa nini? Anaitwa nini? Wangapi wanajua kipepeo kabla kuwa kipepeo alikuwa nini? Funza inaitwa nini? Lava, si ndio? Ile inatambaa. Wangapi hamkumbuki hiyo sayansi ya shule ya msingi? Ulikuwa una yai, alafu akaja huyu jamaa anatambaa, funza sisi tunamuita nini? Si ndio? Alafu baadaye tena anarudi kwenye kama kajumba tena, alafu baadaye akitoka na mabawa anaruka. Sawa? Kwa hiyo Paulo anapozungumza hapa anasema msifuatishe kawaida ya ulimwengu huu, bali mgeuze kwa kufanya upya. Anasema ngoja nisome hapa. Anasema wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuze kwa kufanywa upya fikra zenu mpate kujua. Anamaanisha kwamba unatakiwa ubadilishe kufikiri kwako ili uache kuwa funza anayetambaa alafu uwe kipepeo anayeruka. Naam. Unadhani kama angetokea mafuriko kwenye ardhi, kati ya funza na kipepeo yupi anakamatwa? Unadhani kama tembo anapita vichakani, kati ya funza na kipepeo yupi anakanyagwa? Kwa hiyo Paulo anakuambia nini? Usiwe funza, kuwa nini? Kipepeo. Lakini anasema unakuwa kipepeo kwa kufanya nini? Kwa kubadilisha kufikiri. Naam. Kwa kama maisha yako ni magumu, yamejaa shurba na mchapiko, maana yake ni kwamba wewe ni funza. Hebu mgeukie mwenzio muulize, funza kipepeo? Na wewe mwenyewe ukimwangalia kwa makini unamwona na okay, tuache. Tunaendelea. Tunaenda vizuri eh? Kwa hiyo nachotaka kuonyesha nini? Bwana Yesu alisisitiza umuhimu wa kubadilisha tunavyofikiri. Mtume Paulo naye aliandika theluthi mbili ya Agano Jipya, naye akasisitiza namna tunavyotakiwa kufikiri, tubadilishe. Na kwa maana hiyo na mimi nakusisitiza, pasipo wewe kubadilisha kufikiri kwako utaendelea kuamini vibaya, na ukiendelea kuamini vibaya utaendelea kutenda vibaya. Baada ya kusema hayo, kwa hiyo kwenye Marko mlango wa kwanza mstari wa 14 anasema Bwana Yesu anawaambia watu, alienda akihubiri habari njema ya ufalme wa Mungu, habari njema ya Mungu, akisema kwamba ufalme wa Mungu umefanya nini? Umefika. Tubuni, badilisheni mnavyofanya nini? Mnavyofikiri, na mwanze kuamini nini? Injili. Kwa hiyo lazima uanze kuamini Injili. Na Injili inahusu nini? Ufalme wa Mungu. Kwamba anza kuamini kuwa ufalme wa Mungu umefika.
Fika. Tuko sawa? Okay, twende Luka mlango wa 4. Tutafika tu. Unajua Bwana Yesu asifiwe. Hamna kitu kinachosha. Tangu Bwana Yesu aliletea wanafunzi wa kwanza wawili Januari 2010. Tukimaliza mwezi huu na mwezi ujao nitakuwa nimemaliza miaka 10 tangu nimeanza kufundisha. Na injili sio kwa ajili ya watu wavivu. Sio kwa ajili ya watu wavivu. Wewe tuangalie tu maisha ya Bwana Yesu mwenyewe. Unapoanza kusoma kitabu cha Marko, siku moja amemfuata alfajiri nyumbani kwake, hayupo. Tafuta tafuta hayupo. Baadaye sikumbuke, labda mitaa saa moja, saa moja, saa mbili anatokeza. Wanamwambia ulikuwa wapi? Alikuwa kwenye maombi. Sasa twende tusonge mbele. Ha? Huyu jamaa anafundisha watu, akimaliza jioni anaenda kwenye maombi. Ha? Leo hii asingeweza. Maana leo tukishamaliza kuhubiri, kama umealikwa labda mahali huko, Mama, hebu nipatie soda ya baridi sana. Nimezungumza sana, ko nimepata shida. Na kwa kweli tumbo langu linasumbua maharage, chinja jogoo. Tuache hayo. Twende Luka mlango wa 4. Tunaanza mstari wa kwanza. Anasema, naye Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu alirudi kutoka Yordan, akaongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani. 2, akijaribiwa na Ibilisi, na siku hizo alikuwa hali kitu, hata zilipotimia aliona njaa. Of course Ibilisi akamjaribu hapo, Ibilisi akashindwa, Ibilisi akachapa mwendo, neno linaendelea. Kwa hiyo tunaruka moja kwa moja twende mstari wa 14. Luka 4:14. Tutasoma mpaka mstari wa 18. Yesu akarudi kwa nguvu za Roho akaenda Galilaya. Kumbuka Roho Mtakatifu ndiye anayebeba nini? Ufalme wa Mungu. Ngoja niandike kabisa hapa. Roho Mtakatifu ndiye mbeba na mtendaji mkuu wa ama katika ufalme wa nani? Wa Mungu. Tuko sawa? Kwa hiyo Bwana Yesu akarudi kutoka nyikani kujaribiwa. Kwanza alipelekwa na Roho Mtakatifu nyikani, alafu amerudi. Sasa alienda nyikani kujaribiwa siku 40 kwa niaba yako na kwa niaba yangu mimi. Sawa? Huhitaji wewe kupelekwa na Roho Mtakatifu nyikani kujaribiwa. Huo unaenda mwenyewe. Nirudie. Niongee haraka sana. Bwana Yesu asifiwe. Nasema huhitaji kupelekwa na Roho Mtakatifu nyikani kujaribiwa. Kwa kawaida huo unaenda mwenyewe kujaribiwa. Okay, na shida. Yesu akarudi, mstari wa 14, akarudi kwa nguvu za Roho, akaenda Galilaya, habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando. 15. Naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao, akitukuzwa na watu wote. Mstari wa 16. Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake. Akasimama ili asome. 17. Akapewa chuo cha nabii Isaya, akakifungua chuo, akatafuta mahali palipoandikwa.
18. Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Bwana Yesu anasema amepakwa mafuta, ametiwa mafuta na Mungu kupitia Roho Mtakatifu ili nini? Anasema Roho wa Bwana yu juu yangu kwa kuwa amenipaka mafuta kuwahubiri nani? Maskini habari nini? Kwa hiyo maskini wanahitaji kusikia nini? Maskini wanahitaji kusikia nini? Na habari njema inahusu nini? Habari njema inahusu nini? Ufalme wa Mungu umefanya nini? Umefika. Sasa nikuulize swali. Tafsiri yako ni nini? Kitendo cha Mungu kumpaka Yesu Kristo mafuta kwa Roho Mtakatifu na kwa nguvu, kisha akamtuma aende akahubiri habari njema kwa maskini. Unadhani mtizamo wa Mungu kuhusu umaskini ukoje? Naam? Mtizamo wa Mungu kuhusu umaskini ukoje? Mbona mnamumunya? Mungu hapendi nini? Kwa hiyo mimi na wewe tunapokumbatia umaskini, tunapofikiri kama maskini, tunakuwaje mbele za Mungu? Of course Mungu hawezi kutuchukia sisi, lakini anachukia nini? Umaskini. Napenda mtumishi mmoja wa zamani anaitwa Smith Wigglesworth. Alikuwa akiombea watu mara nyingi, sio mara chache. Aidha atapiga mtu ngumi. Kwa hiyo unaweza ukaenda una uvimbe kwenye tumbo na kukata bonge ya ngumi. Unapaa unadondoka kule. Of course ukitoa umepona. Ama anakupiga teke. Kwa hiyo watu wakaanza kumshambulia, akamwambia kwa nini unapiga watu? Akasema mimi sipigi mtu yeyote. Mimi napiga pepo. Lakini shida ni kwamba huyu mtu amekuja amekaa katikati ya mimi na pepo. Kwa hiyo nifanyeje? Okay. Kwamba ngumi yangu inaenda kwa nani? Kwa pepo. Lakini shida kati ya mimi na pepo kuna mwanadamu hapo katikati. Kwa hiyo ndio ngumi inampata. Lakini lengo langu kabisa mimi ni kupiga pepo. Kwa hiyo sana Wakristo nao wamekumbatia umaskini mno. Mungu anajaribu kuurarua umaskini na wao wamekaa hapo katikati. Sikiliza. Mungu anachukia umaskini mno. Ngoja nikwambie, kama ambavyo alikuwa anavyochukia dhambi, ndio kwa kiwango hicho hicho anachukia umaskini na laana na kadhalika. Si ili dhambi iondoke ilibidi mwanae afe wapi? Msalabani. Kwa maumivu makali kiasi gani? Ili laana iondoke ilibidi mwanae afe wapi? Msalabani. Kwa maumivu makali kiasi gani? Wangapi wanajua kwenye Wakorinto wa pili 8:9 anasema mnajua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pamoja na kwamba alikuwa tajiri lakini akaamua kuwa maskini, ili kwa umaskini wake ninyi muwe nini? Matajiri. Yesu alikuwa maskini wapi? Msalabani. Kwa maumivu kiasi gani? Sasa nikuulize swali, kwa nini wewe unakumbatia umaskini? Kwa nini unafikiri kama maskini? Kwa nini ukiwa mahali ikitokea fursa ya kutoa unarudi nyuma? Unawaza kama vile why? Mbona hamtaki tena?
Kwa nini? Ukifika mahali unaweza kuwasaidia kabisa, una hela, una 2000, una 3000 mfukoni, unarudi nyuma. Why? Ngoja nikupe story moja, alafu tutaendelea. Ndio unajua imeisha, nimebakiza dakika 30 tu. Alafu ndio kwa utangulizi. Tunafanyaje? Na tuendelee. Sikiliza, napenda story moja. Kuna mchungaji mmoja anaitwa either umuite David Yonggi Cho ama Paul Yonggi Cho, ni wa Korea Kusini. Actually kuna wakati alikuwa ndo ana kanisa kubwa kuliko wote duniani, ilikuwa lina watu milioni 1 kwa wakati huo. Big church. Wakati huo wameanza kujenga ujenzi wa kanisa lao, nadhani ilikuwa la kukaa kama watu 10,000. Alafu kwa bahati nzuri ama mbaya, alikuwa amechukua na mkopo benki ili kuongezea nguvu hapo kwenye ujenzi wa hilo kanisa. Kwa hiyo wakati kandarasi ile imeanza, kukatokea mtikisiko wa kiuchumi duniani. Nadhani ile vita ya Israeli walivyokuwa wakipigana na Waarabu ya mwaka 67. Kwa hiyo ikasababisha mtikisiko mkubwa sana wa kiuchumi mpaka kule Korea Kusini. Kwa hiyo hela ikakata, watu wakawa hawana hela, wanapunguzwa kazi, yani vurugu tupu yani. Kwa hiyo ina maana na yeye fedha za kulipa wakandarasi hana, lakini pia fedha ya kurejesha kule benki hana. Akaomba karibu vidonda vya tumbo vimkamate. Kwa kila siku kanisa linaamka saa 10, saa 11 alfajiri, wanakamua maombi, wanamuomba Mungu aondoe deni. Kwa hiyo siku moja wakiwa asubuhi wanaomba, wamekamua kweli kweli, akaja bibi. Akamwambia mchungaji, nina neno la kusema. Naomba. Akamwambia bibi baadaye, sasa hivi tunaomba, tuko serious. Kabibi kazee kweli almost miaka 100. Kakavumilia kama dakika 3, karudi tena, mchungaji, na kitu cha kusema na bibi. Mara ya tatu asema okay, nakupa nusu dakika, zungumza, huko anamwangalia usoni. Bibi akasema, wapendwa katika Bwana, tumekuwa tukiomba sasa karibu zaidi ya mwezi, tunaomba Mungu atusaidie ili janga liondoke, lakini Mungu ananiambia hawezi kuingilia hili jambo mpaka sisi wenyewe tumeanza kutoa. Kwa hiyo pasipo kuanza kutoa sisi wenyewe hapa, mtaomba mpaka Yesu anarudi, ili deni litakuwa liko hapo hapo. Na kwa sababu hiyo mimi nimekuja na cha kutoa. Kwa hiyo akafungua kwenye kagauni kake, kitambara kake amejifunga, ana kibakuli cha mchele. Na watu wanamjua kabisa kwamba huyu bibi ni maskini. Na wote wanajua kwamba huo mchele ni mchele wa mwisho wa huyu bibi. Kwa hiyo anasema mimi naanza kwa kutoa huu mchele ili chochote kitakachopatikana kupitia huu mchele kichangie gharama ya kulipa makandarasi. Mchungaji akaanza kukataa, hapana hapana. Bibi akaambia, aha, kwa kuwa mimi ni maskini hutaki kupokea kutoka kwangu, sio? Unaona kwamba kamchele kangu haka hakafai, ndio maana unakataa kupokea, sio? Kabidi mchungaji aombe msamaha. Kwa hiyo bibi akatoa, my friend, mchungaji alipopokea, roho alianza kutembea kwa kwenye ukumbi. Unajua ndani ya saa moja ilipatikana hela ya kulipa makandarasi wote, kulipa benki na ziada. Kwa sababu gani? Kilichotokea ni kwamba mwingine akasema kama huyu bibi ameweza kutoa mchele wake wa mwisho, mimi natoa nyumba yangu, mimi natoa gari langu, mimi natoa hela yangu yote iliyoko benki, mimi naanza kutoa. Na ilianzia kwa bibi ambaye ana kamchele ka mwisho. Sasa nikuulize, huyu bibi angewaza kama maskini kama baadhi yetu mnavyowaza, mwadhani nini kingetokea? Tunaelewana? Kwa hiyo tuko Luka 4:18. Kwa hiyo Bwana Yesu anasema Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Anasema maskini nimewaletea habari njema. Sasa kiaje? Kivipi? Na tunafahamu habari njema ni ufalme wa nini? Sasa twende Luka mlango wa 6. Nitasoma mstari wa 20. Kwa bahati mbaya Tafsiri nyingi za Kiswahili neno amebarikiwa wao wanasemaga heri. Na ndio hata mnaimba heri ni jina, heri ni jina. Si ndio? Ambao kwangu mimi heri haina tofauti na afadhali. Okay. Kwa hiyo ukaanza kuimba tu afadhali ni jina, afadhali ni jina. Kwa hiyo Luka 6:20 kwenye tafsiri ya neno, Biblia ya neno, amepata vizuri kabisa. Anasema huyu ni Bwana Yesu, akawatazama wanafunzi wake akasema, mmebarikiwa ninyi mlio maskini, kwa sababu ufalme wa mbinguni ni wenu. Ufalme wa mbinguni nini? Kwa hiyo ngoja niandike kabisa hivi. Bwana Yesu anasema dawa ya umaskini ni nini? Ni ufalme wa Mungu. Anasema blessed are you who are poor, for yours is the kingdom of God. Mmebarikiwa ninyi mlio maskini, maana ufalme wa Mungu ni wa kwenu, ni wenu. Ye. Sasa najua hapa anasema ufalme wa mbinguni, wengine wanasema ufalme wa Mungu, yote ni hiyo hiyo, usipate shida. Sasa kama Mungu anakuja anasema dawa ya umaskini ni ufalme wa Mungu, mimi na wewe tunatakiwa tutege sikio sana tuangalie. Ha? Twende nikuonyeshe mahali tena. Twende Mathayo 31. No, Mathayo 25, sorry. Amnaga 31. Mathayo 25 mstari wa 31. Anasema hivi, tutasoma mistari kadhaa kama mitatu minne pale. Hapo atakapokuja mwana wa Adamu katika utukufu wake na malaika watakatifu wote pamoja naye, ndipo atakapoketi katika kiti cha utukufu wake, na mataifa yote watakusanyika mbele zake, naye atawabagua kama vile mchungaji abaguavyo kondoo na mbuzi. Atawaweka kondoo mkono wake wa kuume na mbuzi mkono wake wa kushoto. Kisha mfalme atawaambia wale walioko mkono wake wa kuume, njooni mliobarikiwa na Baba yangu, urithini ufalme uliowekwa tayari tangu kuumbwa ulimwengu. Kwa hiyo anasema watu wanarithi nini? Ufalme. Anasema ufalme ambao mliwekewa tayari kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Na anasema hao wanaorithi wa ufalme wamebarikiwa. Hii ni mara ya pili anazungumzia. Anakuonyesha kuna uhusiano wa moja kwa moja kati ya kubarikiwa na wewe kupata ufalme. Ndio sasa wengine hatusaidii sana Wakristo. Tunaenda kutembelea wagonjwa mahospitali. Nakuletea habari njema. Mimi sijala siku tatu, habari njema nini? Kwani usingekuja na juice ukaniletea? Ukaniletea na matunda. Najua basi wengine, na kuna watumishi wengine wanaenda mahospitali wanaibia watu. Wengi tu. Ndio maana siku hizi huwezi kwenda hospitali kwa sababu unaenda kuhubiri Injili. Lazima wewe ulipeleka barua na kitambulisho chako, uwe unatambuliwa pale.
Ili kipotea kitu wajue mahali pa kukupata. Maana kuna vibaka wengi sana wako kanisani wanatembea katika jina la Yesu. Si wengine wanaibia watu wakiwa hospitali, wengine tuache. Kwa hiyo Mungu anasema dawa ya umaskini ni ufalme wa Mungu. Kwa hiyo kama una changamoto katika maisha yako, katika eneo lolote, especially na semina hii yote nataka tujikite, tuzungumze kwenye ile eneo la fedha na uchumi. Wengi hamtaki kusikia lakini mmechapika. Hii ndio kitu ambayo inanitia kichefuchefu kuhusu Wakristo, wamechapika kuliko kiatu si cha kitu gani. Alafu kutaka kuzungumza habari ya fedha na uchumi wananuna. Wanasema Yesu akaongea habari ya hela. Ngoja nikwambie, 70% ya mafundisho ya Yesu yalijikita kwenye fedha. Soma Biblia yako. Naam. Kuna kama mistari 200 kama na 18 hivi kwenye Biblia inazungumzia habari ya wokovu. Lakini kuna mistari zaidi ya 2085 inazungumzia habari ya fedha kwenye Biblia. Fedha inaathiri maisha ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Wengine sura zimechoka sasa hivi ni mambo ya mshiko tu. Hallelujah. Si unawaza, umenuna, unachoka. Ngoja nikwambie, 98% ya magonjwa na maradhi duniani yanasababishwa na fedha. Kitu nambari 1 kinachosababisha ndoa kuvunjika ni fedha. Alafu tukitaka kuzungumza habari ya fedha watu wanasema Freemason ni nyokolo. Ujinga tu. Alafu watu wao wanakuja wanakuambia kwamba nina uhitaji. Kwani lile kanisa mlokuwepo si mnachangishwa kila siku, mnalipia hoteli, mnalipia sijui na kitu gani na kitu gani na kitu gani. Kwa nini wanaenda kujenga hoteli? Alafu wao wanasema jihadharini na watu wanaohubiria ustawi. Hao ni manabii wa uongo. Kwa kuwa umevaa kofia inaelekea kwenye anga, haina maana kwamba una hekima. Mtanisamee, lugha yangu sio nzuri sana. Sitaacha kusema. Shida ni kwamba muda umeniishia. Si lazima ngoja nikwambie, wote tuko hapa, tungeweza kufanya mambo makubwa hapa. Wote mnaonisikiliza hapa mnakubali kabisa kwamba injili ya neema na kweli, mafundisho ndio mafundisho sahihi, walitakiwa wasikie watu wote. Na wote mnatamani kwamba Huruma Gadi ungekuwa kwenye redio zote, ungekuwa kwenye televisheni zote. Kwa nini Huruma Gadi haikuwa kwenye redio zote? Fedha. Kwa nini haikuwa kwenye TV zote? Fedha. Lakini wao wana hela kiasi gani? Nenda angalia ma TV yaliyoko huko. Nyingine wanajiita wachafu, ni viuno tu vinazungushwa na wengine wanajiita mawingu, muda wote hawaweki chochote cha maana zaidi ya wakina dada kunengua na kukaa nusu uchi. Nini? Alafu tunaona ile ni sawa na si kuchapika ni sawa. Nenda kaangalia ile ma TV hayo. Wanapiga miziki tu. Okay, ngoja niulize kitu. Kama swala la fedha lilikuwa ni baya na ama Mungu anapenda umaskini, kwa nini Yesu alipozaliwa akiwa mtoto mdogo hata hajaweza kusema neno la kwanza, unakuja msafara wa mamajusi, kasome Mathayo mlango wa 2, wanakuja wanatheolojia wanakuambia ilikuwa ni msafara wa ngamia zaidi ya 200, wamebeba fedha, wamebeba dhahabu, Uvumba, manemane. Wanamletea za nini? Yaani huyu mtoto mdogo hata kusema neno la kwanza hajaweza, unakuja na vifurushi vya dhahabu vimebebwa na ngamia. Vya nini? Kama hela ni mbaya kiasi hicho. Ha? Hivi unadhania kama Paulo alikuwa hana hela angefungiwa nyumbani? Angewekwa kizuizini, kifungo cha nyumbani? Kasoma Matendo ya Mitume. Paulo alikuwa yuko ndani Mung'anda, lakini wamemfunga nyumbani. Wanaofungiwa nyumbani ni watu wenye hela. Na Biblia inasema mfalme alikuwa akimuitaita, alikuwa anatarajia nini? Nani amesoma Biblia? Anatarajia apate nini? Kitu, unaweza ukataka kitu kidogo kwa mchungaji aliyechoka. Ha? Kwa hiyo umemweka mchungaji ndani, kiatu imetoboka, kola ya shati imechanika, alafu unaenda kufuzia mshiko pale. Mbona hamtaki tena? Si utabasamu. Tunazungumza tu kweli. Kwa hiyo tusikubali ibilisi akatudanganya kwamba si swala la kuzungumzia fedha na uchumi limekuwa ni tabu kwa Wakristo. Tabu kwa Kiswahili maana yake ni mwiko. Ukisikika tu umezungumzia unaambiwa wewe wa ibilisi, wewe wa shetani. Kilichofanya watu wengi hawako hapa kanisani sasa hivi ni nini? Kuna ama hawana nauli ya kuja, ama wanatumikia fedha ambayo Bwana Yesu alikataza tusiitumikie. Na kutumikia fedha Biblia inasema ni ibada ya sanamu, na wanaoabudu sanamu wanakwenda wapi? Jehanamu. Kwa hiyo Mungu anasema dawa ya umaskini ni ufalme wake. Anasema mtu aliyebarikiwa ni mtu aliyepata ufalme wa Mungu. Kwa hiyo kama nasumbuliwa na changamoto ya umaskini, upungufu, ukosefu, nawajibika kujifunza na kutafuta kujua namna ambavyo ufalme wa Mungu unatenda kazi ili ni uruhusu uweze kunihudumia. Okay. Ja, tumalizie na msingi wetu. Twende Mathayo 6. Najua wengine hampendi lugha yangu, haina shida. Ndio maana Yesu aliniita mimi, sio wewe. Na lugha yangu mbovu hivyo hivyo. Si ina upako. Twende Mathayo 6. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, kataa, chukia umaskini. Nimesema Mathayo 6. Na ngoja nikwambie, nitarudia kusema kitu ambacho nakisemaga siku zote. Si kwamba Watanzania hawajui kuwa wao ni maskini. Si, zaidi ya 80% ya Watanzania wanasemekana ni maskini. Na si kwamba hawajui kuwa ni maskini. Wanajua. Hasa swali linakuja, kama wanajua kuwa wao ni maskini, kwa nini bado wanaendelea kukaa kwenye umaskini? Na wote ukiwauliza wanakuambia ni kwa sababu sina hela, kwa sababu sina nini. Nitakwambia kitu. Tatizo sio hilo. Hawa watu wanaendelea kukaa kwenye umaskini kwa sababu hawajaamua kuuchukia umaskini. Bado wanakumbatia umaskini. Wakifikiri wanafikiri kama maskini. Wakifanya maamuzi wanafanya maamuzi kama maskini. Na kwa maana hiyo hawawezi kutoka kwenye umaskini. Na hiyo ndio maana saa nyingine hatutaki kuzungumza tu hivi vitu kwa sababu tuko kanisani. Lakini ndio maana saa nyingine Mheshimiwa Rais ninamfagilia kwa sababu anatafuta Watanzania wajitegemee. Amechoshwa na hali ya uombaomba. Kila siku kibakuli tu kikombe yenyewe tusaidie. No, ameamua kwamba tuna uwezo wa kujitegemea wenyewe, na nakwambia mark my words, tutajitegemea. Unless ndio tupate chizi baada ya yeye kuondoka, aje aturudishe tena kwenye uombaomba. Lakini tukienda kwa kasi tunaenda nayo, huwezi kutajirika kwa kusaidiwa kila siku. Miaka ya nyuma nilikuwa nazo, alafu nikafilisika. Nilipofilisika huwezi amini, wale watu niliokuwa nawasaidia wakaanza kunichukia, wakanichukia mpaka kuna wengine hawazungumzi na mimi mpaka leo hii.
Alafu wakaanza kuuliza kwa nini mnamchukia, na anasema ameniharibia maisha. Kwa nini? Anasema awe niache tu. Lakini ukweli ni kwamba sasa nimewaharibia maisha kwa sababu walikuwa wametegemea na wapa hela kila mara. Kwa hiyo sasa hivi sina hela za kuwapa tena, na wao walikuwa ni tegemezi, kwa hiyo hawawezi kuishi tena. Kwa hiyo Mungu wao alikuwa ni nani? Huruma Gadi. Na amelaaniwa mtu amtegemeaye nani? Tuyaache hayo. Mimi sio mwanasiasa, kwa hiyo usinipeleke huko. Nimesema tu nitoe hiyo nyongo kidogo. Mathayo 6 mstari wa 24. Anasema hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili, kwa maana atamchukia huyu na kumpenda huyu, ama atashikamana na huyu na kumdharau huyu. Hamwezi kumtumikia Mungu na nini? Na mali. Nani amesema hatuwezi kumtumikia Mungu na mali? Yesu. Anazungumzia ukiwa na mabwana wawili huwezi ukawapenda wote sawa sawa. Si ndio? Si tuna michezo ambayo anatumia ibilisi kwenye makanisa. Wanakuja, kwa mfano Zakaria ni mchungaji wa kanisa A, alafu siku moja anamwalika Amani, Amani anakuja kuhubiri, alafu vyombo vya propaganda vya ibilisi vinaanza. Amani akifundisha tunamuelewa sana, lakini Zakaria utampenda huyu, utamheshimu huyu, huwezi, utamtumikia huyu, alafu utakataa kumtumikia nani? Kwa hiyo anasema huwezi ukamtumikia Mungu na mali. Sawa? Sasa anapozungumzia mali, kesho tutaendelea vizuri, lakini leo ni utangulizi tu. Anapozungumzia mali, tuende nikakuonyesha kwenye Kutoka, alafu tutarudi tena hapo. Kutoka mlango wa 20 mstari wa 22 anasema Bwana akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli hivi, ninyi wenyewe mmeona ya kuwa nimenena nanyi kutoka mbinguni. Msifanye miungu mingine pamoja nami, miungu ya nini? Ya fedha, wala miungu ya nini? Ya dhahabu msijifanyie. Kwa hiyo anaposema kwamba huwezi ukamtumikia Mungu na mali, alikuwa Bwana Yesu anatokea kwenye muktadha huo kwamba kuna watu imefika mahali habari ya mali, fedha na dhahabu imekuwa ni Mungu kwao, wanatumikia. Tunaenda sawa ama tuendi sawa? Tunaenda sawa? Fedha na nini? Na dhahabu. Sasa kwa wale wanaojua fedha inawakilisha liquidity, nini? Mshiko wa matumizi. Mimi wanaita mshiko wa matumizi. Ni hiyo unayotumia kila siku kwenda kununua kiberiti, kununua mafuta taa, kununua mchele, kununua unga, kununua dagaa, kununua marage. Hiyo ni hela matumizi ya kawaida ya kila siku, unalipa kwenye daladala kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine. Tunaelewana? Lakini dhahabu inawakilisha mali. Ndio maana hazina ya nchi yoyote inapimwa kwa dhahabu. Wana kiasi gani cha dhahabu walichonacho hazina. Kwa hiyo fedha ni hela za matumizi za kila siku, dhahabu manake ni utajiri ulionao. Tunaelewana? Na tukizungumza sasa hivi katika mfumo wa dunia, ama watu wanafanya kazi na kufanya biashara ili wapate hela ya matumizi, fedha, ama wengine wameshavuka hiyo stage wanafanya ili wapate nini? Utajiri. Tunaenda sawa? Tunaenda sawa? Ama tunaenda sawa?
Na vyote hivyo vinapatikana kwa kufanya kazi. Fedha au dhahabu, hela ya matumizi ama utajiri. Kwa mfumo wa dunia vinapatikana kwa kufanya kazi kupitia nini? Mikono yako. Twende Zaburi ya 115. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi ya 115 mstari wa 4. Anasema sanamu zao ni fedha na dhahabu. Biblia yako inasema hivyo. Kazi ya mikono ya wanadamu. Sawa? Sawa? Anasema miungu yao ni nini? Sanamu zao ni nini? Fedha na dhahabu. Kazi ya mikono ya nani? Ya wanadamu. Kwa hiyo Bwana Yesu anaposema kwamba huwezi ukatumikia Mungu na mali, maana yake nini? Anasema huwezi ukamtumikia Mungu na kutumikia wakati huo kazi ya mikono yako. Huwezi ukamtegemea Mungu na wakati huo ukategemea kazi ya mikono yako. Unasema oya, ndio maana wewe ni maskini. Kwa lengo tukutoe huko. Unasema kwa hiyo sasa mwalimu, kwa nini tunafanya kazi? Kasoma Waefeso 4. Anasema mwimbaji ni afadhali asiibe tena, bali afanye kazi kwa mikono yake ili apate kitu cha kumgawia mhitaji. Kwa hiyo unafanya kazi ili upate kitu cha kuwapa wengine, sio kwa ajili yako wewe. Mbona mmekaa kimya hivi? Iko kwenye Biblia. Waefeso 4:28. Ulizania kazi, unafanya kazi na biashara kwa ajili yako wewe? Ni kwa ajili ya kupata kuwapa wengine. Na kama kawaida wengine mlikuwa wanasema msikie sauti ya ibilisi, mnasikia. Tunasikia umesemaje? Nitaishije, si ndio? Kwa hiyo nani amezungumza huyo? Nani amezungumza huyo? Ndio maana kabla hapo alisemaje, wala msimpe ibilisi nafasi. Tena turudi kwenye Mathayo 6. Si ni utangulizi tu. Kesho nilikwambia hapa tukimaliza hii semina. Sikiliza wapendwa. Shida yenu ni kwamba mkiniangalia sasa hivi nikiwaambia kwamba nilichapika nilikuwa nakula kila kitu cha kukopa, hamkubali kwa sababu mnasema haiwezekani. Na wengine mnadhania kwamba nimefika hapa nilipofika kwa sababu ya elimu yangu. Sio sababu ya elimu. Ni kwa sababu ya neno. Kwa sababu ya kujua namna ya kuenenda na kutegemea ufalme wa Mungu. Kitu ambacho Bwana Yesu amesema dawa ya umaskini ni ufalme wa Mungu. Kwa kama una akili timamu, utasikiliza kwa makini, utafuatilia kwa makini, utasikiliza tena na tena, uanze kuzijua siri za ufalme wa Mungu ili utoke kwenye huo umaskini. Kwa sababu Yesu hasemi uongo wala Mungu hasemi uongo. Sikiliza, mimi nilikaa kwenye hali ngumu haikuvuka miezi 6. Mwalimu, hujawahi kupata changamoto? Nishapata changamoto mara chache zinahesabika. Tangu hiyo 2009, hiyo miezi 5 6 niliyokaa kuchapika, alafu Mungu akanichomoa. Baada ya hapo ndani nimeshapita kwenye changamoto kama 2 kubwa tu, na zote zikasotiwa na ufalme wa Mungu. Muda umeisha. Mathayo 6. Kwa hiyo anasema hakuna mtu awezaye 24 kutumikia mabwana wawili, kwa maana atamchukia huyu na kumpenda huyu, ama atashikamana na huyu na kumdharau huyu. Hamwezi kumtumikia Mungu na nini? Na kazi za mikono yenu. Si ndio tuliona mali, fedha zote ni kazi ya nini? Ya mikono yao. Kwa hiyo anasema hauwezi ukamtumikia nani? Mungu. Huwezi ukamtegemea nani? Mungu na nini? Na kazi ya mikono yako. Lazima uchague kimoja. Kwa nini tunafanya kazi? Tupate cha kugawia wengine. Waefeso 4:28. 27 amekwambia usimpe nafasi ibilisi. 28 amesema ukafanye kazi kwa mikono yako ili upate kitu cha kumpa mwingine. Hamtaki tena kusikia hapo. Halaya. 25. Kwa sababu hiyo ipi? Kwamba huwezi ukamtegemea Mungu na wakati huo ukategemea kazi ya mikono yako. Kwa sababu hiyo nawaambieni, msisumbukie maisha yenu, mle nini au mnywe Nini, wala miili yenu mvae nini? Maisha je, si zaidi ya chakula na mwili zaidi ya mavazi? Maana yake nini? Anasema kama wewe unapata shida, hujui utakavyokula, una wasiwasi kwamba nitakula nini, nitavaa nini, nitakunywa nini, nitaishije. Anasema wewe unatumikia mali, unategemea kazi ya mikono yako, haumtegemei nani? Mungu. Na ndio maana malizia, umechapika. Anasema waangalieni ndege wa angani, ya kwamba hawapandi wala hawavuni wala hawakusanyi ghalani, na Baba yenu wa mbinguni huwalisha hao. Ninyi je, si bora kupita hao? Anasema wewe sio bora kupita ndege wa angani? Ha? Nani amewahi kuamka asubuhi akuta ndege hajaruka na mawazo? Anawaza chakula kitatoka wapi? Alafu anasema waangalieni ndege wa angani ya kwamba hawapandi wala hawavuni wala hawakusanyi ghalani, na Baba yenu wa mbinguni huwalisha hao. Ninyi je, si bora kupita hao? Ni yupi kwenu ambaye akijisumbua aweza kujiongeza kimo chake hata mkono mmoja? Na mavazi ya nini kuyasumbukia? Yani kuwa na wasiwasi kuhusu mavazi. Fikirini maua ya mashamba jinsi yameavyo, hayafanyi kazi wala hayasokoti. Nami nawaambia ya kwamba hata Solomoni katika fahari yake yote hakuvikwa vizuri kama mojawapo la hayo. Basi ikiwa Mungu huyavika hivi majani ya kondeni yaliyopo leo na kesho yanatupwa karibuni, je hatazidi sana? Je hatazidi sana? Je hatazidi sana? Je hatazidi sana kuwavika ninyi enyi wenye imani haba? Je hatazidi sana kuwalisha, kuwatunza ninyi wenye imani haba? Je, ninyi sio zaidi ya wale ndege? Je, ninyi si zaidi ya maua ya kondeni? 31. Msisumbuke basi mkisema tule nini au tunywe nini au tuvae nini? Anasema kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua kuwa mnahitaji hayo yote. Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Biblia yako inasema hivi ama isemi hivi? Naomba nikusomee kwenye Biblia Habari Njema mstari wa 31 na 33. Anasema hivi. Hallelujah. Basi msiwe na wasiwasi. Mwambie mwenzio usiwe na wasiwasi. Tutakula nini? Tutakunywa nini? Au tutavaa nini? Maana hayo yote yanahangaikiwa na watu wasiomjua Mungu. Nasoma Biblia Habari Njema. Nirudie. Basi msiwe na wasiwasi, tutakula nini? Tutakunywa nini? Tutavaa nini? Maana hayo yote yanahangaikiwa na watu wasiomjua Mungu. Nikuulize, wewe unamjua Mungu? Alafu uko hivyo. Kwa nini maisha yako yamejaa mahangaiko? Kwa sababu haumjui. Nitarudia kwa kumalizia. Basi msiwe na wasiwasi, tutakula nini, tutakunywa nini, au tutavaa nini? Maana haya yote yanahangaikiwa na watu wasiomjua Mungu. Baba yenu wa mbinguni anajua kwamba mnahitaji vitu hivyo vyote. Bali jishughulikieni kwanza. Shughulikeni kwanza juu ya ufalme wa Mungu na matakwa yake, na hayo yote mtapewa kwa ziada. Kwa hiyo anasema shughulikeni kwanza na ufalme wa Mungu na matakwa yake. Jifunze, elewa ufalme wa Mungu unavyotenda kazi, elewa utaratibu ulivyo katika ufalme wa Mungu, na hayo mahitaji yako yote utapewa kama ziada. Kipaumbele chako ni kushughulika na habari ya ufalme wa Mungu. Ndio assignment yako, ndio kazi yako ambayo Mungu amekupa. Alafu mahitaji yako yanakuja kama ziada. Ukiwa unahangaika na mahitaji kwanza, alafu ufalme wa Mungu baadaye, wewe humjui Mungu. Naam. Ngoja nikwambie, Wewe unasema nikipata hela nitapata vyote. Hivi hela unaipata ya nini? Karibu ningeongea ndio kwa nini Bwana Yesu niokoe hichi kinywa. Utafuti hela kwa sababu ya kutaka kuwa na hela. Unataka hela ili ununue chakula. Si ndio? Huwezi ukalalia hela, lakini unaweza ukatumia hela kununua godoro la kulalia. Kwa hiyo unachohitaji nini? Ni godoro na wala sio hela. Unachohitaji nini? Chakula na wala sio nini? Hela. Unachohitaji nini? Usafiri na wala sio nauli ya kusafiria. Come on. Si ndio? Unaweza ukawa unataka nauli hapa ya kutoka uende labda Tanga. Alafu mimi nikaja nikakuletea gari Land Cruiser ina mafuta full tank, nikakwambia nenda. Umeenda hujaenda? Okay, ungeenda ukapanda Costa ya kubanana mpaka unakaa kalio moja inabidi likae juu yake mmebanana, na kwenda kwenye Land Cruiser umepiga kishoka mwenyewe, ipi nzuri? Kwa hiyo anasema ukipata ufalme wa Mungu, hivyo vitu mnavyovihitaji vinakuja kama ziada. Kwa hiyo unaweza ukapata vitu na mahitaji yako kupitia ufalme wa Mungu, ama utafute kupata vitu na mahitaji yako kupitia fedha. Uamuzi ni wa kwako. Na umejaribu njia ya fedha vipi? Njia ya fedha vipi? Mbona hamsemi wasiwasi? Njia ya fedha vipi? Kwa hiyo kwa kumalizia, Bwana Yesu amesema dawa ya umaskini ni ufalme wa Mungu. Na anatuonyesha hapa kwamba ufalme wa Mungu una uwezo wa kunipatia mahitaji yangu yote kama vile ambavyo fedha ina uwezo wa kunipatia mahitaji yangu. Shida ni kwamba nikienda na njia ya fedha nakuwa manamba, nikienda na njia ya ufalme wa Mungu nakuwa mwana wa Mungu aliye hai. Kwa hiyo natakiwa nichague. Unachagua njia ipi? Hivyo angapo anajua ufalme huo unaweza kukuletea fedha pia. Lakini fedha haiwezi kukupa ufalme wa Mungu. Mpaka hamtaki tena. Tutaendelea kuangalia mambo yaliyoshindikana kusoma kwenye Biblia yalitatuliwa na ufalme wa Mungu. Mwaka huu Tanzania tumezika matajiri kadhaa. Hela ziliwasaidia. Na? Kwa hiyo Bwana Yesu anasema jawabu ni ufalme wa Mungu. Kwa kama una changamoto, kama umechoka kuwa manamba, umechoka maisha ya kuhangaika, unavuja jasho, unachokipata hakilingani na nguvu unayotumia, labda wakati umefika wa wewe kuupokea ufalme wa Mungu kwa dhati na kujifunza jinsi ambavyo unatenda kazi ili uweze kuishi maisha ya rest, maisha ya starehe. Bwana alibariki neno lake.